وأصيلا. الله أكبر حين صام صائم وأفطر. الله أكبر حين حج حاج واعتمر. الله أكبر ولله الحمد. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد برمضان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بمحمد عليه الصلاة والسلام. كبت عدونا وأظهرت أمننا، ومما سألناك ربنا أعطيتنا. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد كله، ولك الملك كله، ولك الشكر كله، ولك الأمر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأهل أنت أن تطاع، وأنت على كل شيء قدير. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ma hukmu idha ijtamaa al-eid biljumua au idha ijtamaa al-eid maa al-jumua? Ndugu zangu Waislam, khutba yetu ya leo anwani yake tutazungumzia hukmu ya kukutana kwa idi mbili, hukmu ya kukutana kati ya Idi al-Fitri na Idi ya siku ya Ijumaa, au hukmu ya kukutana kwa sala hizi mbili, sala ya Idi pamoja na sala ya Ijumaa. Ndugu zangu, masala haya ni masala marefu sana, ni masala mapana sana, ni bahari kubwa, ni bahari pana, ni bahari yenye kina kirefu. Hatuwezi yote kuyazungumzia siku hii ya leo, lakini bilmukhtasar au bilikhtisar, kwa uchache kabisa, nataka nikupeni machache kuhusiana na hukumu ya kukutana kati ya sala ya Idi na sala ya Ijumaa. Kabla ya kusema chochote, ni vema tukafahamu nini maana ya Idi. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Al-Majmu' juzuu ya 5 ukurasa wa 5 anasema al-Eidu mushtaqun min al-audi wa huwa ar-rujuu. Idi imetokana na neno la al-audu, na al-audu ina maana ya kurudi au kurejea.
Ibn al-A'rabi katika Lisanu al-Arab imekuja juzuu ya 3 kurasa 319, wasummiya al-Eidu bil-Eidi li'annahu yaudu kulla sanatin bifarahin mujaddad. Idi haikuitwa kwa jina hili la Idi isipokuwa ni kwa sababu ya kujirudi kwake na kurejea kwake kila mwaka, tena kwa furaha iliyo mpya kabisa. Ma hukmu salati al-Eid? Nini hukmu ya sala ya Idi? Wanawachuoni wana akwali tatu kuhusiana na sala ya Idi, hukmu yake ni nini? Kundi linasema salatul Idi fardhu ainin ala kulli muslim, sala ya Idi ni lazima kama ulazima wa Ijumaa na alfajiri na aldhuhuri na alasiri na magharibi na isha. Na kauli hii ni kauli ya al-Imamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Yeye anaona sala yenyewe ya Idi si swala ya khiyari, bali ni swala ya lazima. Kauli ya pili ni kauli ya wanawachuoni waliosema salatul Idi fardhu kifaya, sala ya Idi ni fardhi ambayo ikitekelezwa na baadhi itakuwa imetuka na kudondoka kwa wengine. Hukmu ya sala ya Idi ni sawa kabisa na hukmu ya sala ya janaza. Sala ya janaza wakiswalia baadhi jeneza watakuwa wametuwakilisha tuliobakia. Sasa hii ni kauli ya pili kwamba sala ya Idi ni fardhu kifaya, ni fardhi ambayo ikitekelezwa na wengine basi imetuka kwa wengine. Na hii ni kauli ya al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Kauli ya tatu na kauli ya mwisho, ndugu Muislam, ni kauli iliyosema salatul Eid sunnatun muakkada, sala ya Idi ni sunna iliyosisitizwa, sala ya Idi ni sunna iliyokokotezwa. Na hii ni kauli ya al-Imamu Malik na al-Imamu Shafi'i rahimahumullahu ta'ala wa rahimallahu jami'a ulamaina al-ajilla. Ndugu zangu, baada ya kukupa picha hii fupi kabisa, sasa basi nini hukmu ya sala ya Idi ikikutana na sala ya Ijumaa? Kipi kinapungua uzito na kipi kinabakiwa na uzito wake? Wanawachuoni wana akwali kem kem kuhusiana na masala haya. Almas'alatu mas'alatun khilafiyya. Mas'ala haya kwanza ni mas'ala ambayo wanawachuoni wameikhtilafiana kweli kweli juu yake. Kuna kauli ya kwanza inayosema la jumu'ata liman salla al-Eida wa yusalli adh-dhuhra faqat, hakuna Ijumaa tena. Kauli ya kwanza hii, hakuna Ijumaa tena kwa wale watakaosali sala ya Idi. Atakayesali sala ya Idi, uzito wa Ijumaa kwake inaondoka, na badala yake anatakiwa kuswali swala ya adhuhuri nyumbani kwake. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni ile iliyosema al-Eidu la yusqitu al-jum'a lianna al-Eida sunnatun muakkada wal-jum'ata fardhu ainin. Kauli ya pili ni kauli iliyosema hata siku moja haiwezekani, haingii akilini swala ya Idi kuondoa uzito wa sala ya Ijumaa, kwa sababu swala ya Idi ni sunna na wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya swala ya Idi kama nilivyotangulia kusema, na swala ya Ijumaa wanawachuoni wote wamekubaliana ni fardhu ainin ala kulli muslim, ni lazima juu ya kila Muislam. Hivyo basi haiwezekani sunna ambayo wanawachuoni wameikhtilafiana juu yake kwamba ni sunna, kwamba ni fardhu ainin, kwamba ni fardhu kifaya, haiwezekani swala ya sunna kuondoa uzito wa sala ya fardhi ya Ijumaa. Kauli ya tatu ni kauli iliyosema la jumuata wala dhuhra liman salla al-Eida, hakuna Ijumaa na hakuna hata adhuhuri kwa yule atakayejaliwa kuswali sala ya Idi. Lakini kuna kauli nyingine inayosema, kauli ya khiyari hiyo, man shaa an yusalli al-Eid ma'a al-jumu'ati falyaf'al wa man shaa an yusalli al-Eid wala yusalli al-jumu'ata falyaf'al. Anayetaka kuviswali vyote viwili, anayetaka kuswali sala zote mbili, akaswali Idi na akaswali Ijumaa, basi na afanye. Na anayetaka kutosheka na swala ya Idi tu na asiswali swala ya Ijumaa, basi pia yasihi. Ndugu zangu, kauli nyingine katika akwali za wana wa chuoni wa Kiislamu ni kauli iliyosema aljumuatu wajibatun liman yusalli al-Eid, Ijumaa ni lazima kabisa vyovyote itakavyokuwa, hata kwa yule aliyeswali sala ya Idi. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kukwambia, wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya akwali zilizo nyingi kabisa, lakini kwa kuzifanya kwa ikhtisari, kauli ya kwanza ni kauli inayosema swala ya Ijumaa itaondoka uzito wake kwa yule atakayeswali sala ya Idi, na huu ni msimamo wa Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib na Said na Ibn Umar vile vile, kwa sharti lazima aswali adhuhuri nyumbani kwake. Kauli ya pili, ndugu zangu, sala ya Idi haiwezi kuondoa sala ya Ijumaa, na hii ni kauli ya swala ya Idi swala ya Ijumaa haitoondoka isipokuwa kwa watu maalum. Yani aliyeswali swala ya Idi hatoondolewa swala ya Ijumaa isipokuwa watu maalum. Tasqutu aljumua an ahli alawali albaidina an almuduni walqura duna ghairihim. Hii ni kauli inayosema Ijumaa itaondoka kwa wale ambao wanakaa mbali kweli kweli, maporini, vijijini, ambapo huko hakuna misikiti. Hao ndio wanaweza kuswali swala ya dhuhuri katika majumba yao. Lakini kuna kauli nyingine inayosema tuakhar salatu al-Eid wa tusalla hina tartafi'u an-nahar au hina yartafi'u an-nahar wala yusalla al-jum'a wala adh-dhuhr. Kauli hii inasema ya kuwa swala ya Eid icheleweshwe, isiswaliwe kama tulivyoswali mimi na wewe 1:30, 2 kasoro, bali iswaliwe mpaka mchana, jua ya mchana itakapoanza kupinduka ndipo iswaliwe, na baada ya hapo watu wakajifungie majumbani mwao, hakuna tena kuswali swala ya Ijumaa au swala ya adhuhuri. Ndugu zangu, sababu ya wanawachuoni kuikhtilafiana kwao, nitakutajieni baadhi za hadithi na sio zote. Hunaka ahadithun marfu'a wa hunaka ahadithun mawqufa inda as-sahaba. Kuna hadithi ambazo moja kwa moja zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad, na kuna hadithi ambazo ni athari za maswahaba. Hadithi ya kwanza ndugu zangu aliyoipokea alimamu Abu Daud kwa nambari 1073 na alimamu Ibn Majah kwa nambari 1311, hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya kama ifuatavyo. Anasema Abu Huraira, Mtume alisema qad ijtamaa fi yawmikum hadha idani faman shaa ajzaahu min aljumua wa inna mujammi'un. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika khutba yake ya swala ya Idi akawageukia masahaba akawaambia, enyi watu, hakika siku hii ya leo vimekutana, vimekusanyika, vimegongana idi mbili mbili kwenu nyinyi. Anayetaka yani asiyetaka kuswali swala ya Ijumaa na badala yake Idi iwe imemwakilisha kwa Ijumaa, basi na afanye hivyo. Lakini mimi Muhammad na wachache katika masahaba zangu, sisi tu tutaviswali vyote viwili, tutavikusanya vyote viwili.
Hii ni hadithi ya kwanza inayoonyesha Mtume aliwapa ruhusa masahaba alipowaambia Idi mbili zimegongana, anaitaka baada ya kuswali swala ya Idi sasa asiswali Ijumaa, Idi imtosheleze Ijumaa, basi na afanye hivyo, lakini mimi Mtume nitakuwa mwenye kuviswali vyote viwili, mwenye kuvikusanya vyote viwili. Hii Waislamu ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ambayo wanawachuoni wameitia doa kutokana na sanadi ya Iyas ibni Abi Ramla Ash-Shami, ambayo wanawachuoni wa hadithi wanasema rajulun majhul, ni mtu asiyejulikana, japo imetiwa doa, lakini Alimamu Ahmad ameipokea, Abu Daud ameipokea, An-Nasai ameipokea, Ibn Majah ameipokea, Al-Hakim ameipokea, ya kwamba Zaid ibn Arqam alimuuliza Muawiya mwandishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia hal shahidta ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama idain ijtamaa, ewe Muawiya, kama sahaba wa Bwana Mtume, kama mkongwe katika wakongwe, kama mwandishi wa wahyi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hebu tuambie katika maisha yako na Mtume iliwahi kutokea Idi mbili kugongana wakati Mtume akiwa hai, yani Idi ya Alfitri au Al-Adha pamoja na Ijumaa? Muawiya akasema naam, ndiyo iliwahi kutokea tukaswali swala ya Eid ndani ya siku ya Ijumaa. Akaulizwa na Zaidu ibn Arqam akamwambia, madha sana, Mtume alifanya nini? Kipi alichokifanya? Hatua gani aliyoichukua? Muawiya akasema salla al-Eid awwala an-nahari thumma rakhasa fi al-jum'ati faqala man shaa an yujammi'a falyujammi'. Mtume ameswali swala ya Idi mwanzoni kabisa mwa siku, kisha akatoa ofa, akatoa ruhusa kwa maswahaba, akawaambia anayetaka kuswali Ijumaa na aswali, na asiyetaka kuswali Ijumaa kwa kuwa amekwisha swali swala ya Idi, basi na asiswali Ijumaa. Lakini mie Muhammad ni mwenye kuvikusanya vyote viwili, au anayetaka kuviswali vyote viwili na avikusanye, yani aviswali vyote viwili, na anayetaka kutosheka na Idi na atosheke na swala ya Idi. Ndugu zangu, kuna athari ya Uthman ibn Affan ambapo katika ukhalifa wake Idi na Ijumaa viliwahi kugongana, viliwahi kukutana tena kwa mara nyingine, alipowatolea watu khutba Sayyiduna Uthman ibn Affan Dhunnuraini, sahaba aliyepata bakhti ya kumuolea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara mbili katika nyumba yake. Bimaana aliwahi kuoa mabinti wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akawageukia watu katika khutba yake akasema, ayuhannas qad ijtamaa idani fi yaumikum, enyi watu, kwa taarifa yenu idi mbili zimekutana katika siku hii ya leo. Faman arada min ahli al-aliya an yusalli ma'ana al-jum'a falyusalli wa man arada an yansarifa falyansarif, rawahu al-Bukhari. Akasema, enyi watu, anayetaka katika watu wa al-aliya, anayetaka miongoni mwenu wale wanaokaa upande wa al-aliya huko Madina, na al-aliya ni aljiha alsharqiya min almadina, ni upande wa mashariki wa mashariki mwa mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba waliokuwa wanakaa mbali kidogo na senta ya Madina, walikuwa wanakaa mashariki kabisa mwa mji wa Madina. Hao Uthman anawaambia, nyie mnaotoka upande wa mashariki mwa Madina, anaitaka miongoni mwenu kuswali nasi Ijumaa, basi abaki tuswali pamoja, na asiyetaka, anayetaka Akaswali makwao huko swala ya dhuhuri, basi na aondoke akaswali adhuhuri huko huko. Ndugu zangu, imekuja tena hadithi ya Ibn Umar, hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ibn Majah. Ibn Umar anasema ijtamaa idani ala ahdi Rasulillah fasalla binnasi thumma qala man shaa an yatiya aljumu'ata falyatiha wa man shaa an yatakhallafa falyatakhallaf. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, hakika leo vimekutana, hakika leo vimekusanyika idi mbili. Yani yeye anaeleza idi mbili vilikutana au zilikutana na katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akawaswalisha masahaba, kisha akawaambia anayetaka kubaki nasi kuswali Ijumaa basi twende pamoja tukaswali Ijumaa, na anayetaka kubaki ili asiswali Ijumaa basi na abaki aendelee kusherekea Idi. Waislam, hii hadithi pia ameipokea Imamu Ibn Majah. Sasa nihitimishe khutba yangu na hadithi ya At-Tabarani iliyokuja katika Al-Mu'jam Al-Kabir iliyosema ijtamaa idani ala ahdi Rasulillahi yaumul fitri wa jumua, viliwahi kukutana au iliwahi kugongana idi mbili katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ikaja kufafanua idi gani na idi gani iliwahi au viliwahi kukutana na kugongana. Akasema Idul Fitri iliwahi kugongana na siku ya Ijumaa kama ilivyokutana katika siku hii ya leo baina yetu sisi. Mtume alichofanya, fasalla bihim Rasulullahi al-Eid, akawaswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam swala ya Idi, thumma aqbala alayhim, kisha akawageukia biwajhihi, kwa uso wake, akasema ayuha nnas, enyi watu, innakum qad asabtum khairan wa ajra, hakika leo bila ya shaka kabisa mmejipatia kheri nyingi sana na mmejipatia malipo mengi sana. Wa inna mujammi'un, na hakika sisi tutavikusanya vyote viwili, bimaana nimeswali Idi na nitakuja kuswali swala ya Ijumaa. Wa man arada, na anayetaka miongoni mwenu, an yujammi'a ma'ana falyujammi', anayetaka miongoni mwenu kukusanya swala hizi mbili pamoja nasi basi na azikusanye. Na waman arada an yarji'a ila ahlihi falyarji', na anayetaka kurudi kwa watu wake, familia yake, basi na afanye hivyo. Ndugu zangu Muislam, nataka nihitimishe na ile athari ya Atau ibn Abi Rabah ambayo anasema salla bina az-Zubairu fi yaumi idin fi yaumi jumua. Az-Zubair sahaba mkubwa kabisa, aliwahi kuwaswalisha masahaba wenzake sala ya Idi ndani ya siku ya Ijumaa, awwal an-nahar au awwali an-nahar, mwanzoni mwa usiku. Thumma ruhna ila al-jumua. Zubair ibn al-Awwam aliwaswalisha kama leo Sheikh Abdul Qadir alipotuswalisha. Wanasimulia masahaba, Zubairi alituswalisha swala ya Idi ndani ya siku ya Ijumaa. Tulipomaliza swala na khutba tukaachana. Kufika Ijumaa sisi tukaenda kuswali msikitini. Geuka kulia, Zubairi hatumuoni. Geuka kushoto, Zubairi hatumuoni. Hakutotokea mpaka swala ya alasiri ndio tumemwona msikitini. Anasema tukamsubiri Abdullah ibn Abbas, alikuwa Taif. Aliporudi tukamwambia Zubairi, leo katuletea mpya, katuswalisha swala ya Idi kisha akatuhepa swala ya Ijumaa. Hakurudi msikitini mpaka swala ya alasiri. Abdullah ibn Abbas, msomi mkubwa, habru hadhihi al-umma, akasema asaba sunna, Zubairi amepatia sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislam, hizi ndizo aqwali mbalimbali za wana wa chuoni na hizi ndizo ahadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya hukumu ya swala ya Idi itakapokutana na swala ya Ijumaa. Sasa kipi ni kipi? Maana tumetoa aqwali zote, tumetoa ahadithi takriban 4-5. Muislam anataka kuondoka na msimamo hapa, ama sio ndugu zangu? Ama sio?
Shekhe wangu yupo, mimi siwezi kutoa msimamo, lakini nitaeleza ninavyojua mimi, alafu kwa kuwa shekhe anaruhusa kukosoa atanikosoa. Waislamu, kauli ambayo mimi naifuata na nimeipenda na ni msimamo wa Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Munajjid hafidhahu Allahu ta'ala, ni kauli inayosema ni bora, ni bora na ni afadhali mtu kuswali swala ya Idi na baadaye kwenda kuswali swala ya Ijumaa. Naeleweka Waislamu eh? Na ambaye ataamua asiswali Ijumaa akajifungia chumbani na mkewe wakaamua kuswali adhuhuri, hatopata dhambi, kwa sababu ruhusa imetolewa na Bwana Mtume. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Munajjid yeye anasema Mtume alitoa ruhusa kwa watu maalum wenye dharura, na zama za Mtume misikiti ilikuwa michache. Aliona hawa warudi kijijini mashariki mwa Madina kwa punda, pengine hawana vipando, kwa ngoko, kwa miguu, waende mpaka wakasherekee, wakale Idi, wakanywe chai, mpaka wanarudi. Ijumaa inaweza ikawapita, na pengine atakuwa amewapa uzito masahaba zake, na ndio maana akamwambia nyie mnaotokea kaskazini mashariki mwa Madina, Uthman ibn Affan anawaambia nyie mnaotokea mashariki huko, basi mnaweza mkaungana na watu wenu. Waislamu, kuswali swala ya dhuhuri na Ijumaa, kipi chenye fadhila zaidi? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Swala ya Ijumaa ina uzito wake na swala ya Ijumaa ina fadhila zake. Inapofika siku ya Ijumaa, katika milango yote ya misikiti kuna malaika wamebeba faili na wamebeba kalamu, yaktubuna al-awwala fal-awwal, wanaandika majina ya watu waliowahi msikitini. Atakayewahi saa ya kwanza sawa na ametoa nini? Ngamia. Atakayewahi saa ya pili sawa na ametoa nini? Ng'ombe. Na atakayewahi saa ya tatu sawa na ametoa nini? Kondoo. Atakayekwenda taimu ya nne sawa na ametoa nini? Kuku. Na mpaka mwisho wa hadithi au kama jaa. Na atakayewahi saa ya mwisho sawa na aliyetoa yai. Kwa ndugu zangu, ni bora tukaswali zote. Misikiti imejaa kabisa. Hapa kule kuna Nurul Yaqin, huko juu kuna Thakafa kwa Sheikh Kilemile, huko kwangu kuna Veterinary Masjidul Ihsan, huko nyuma yangu kuna Masjidi Tungi. Ni vema, na ikiwa unahisi una uzito katika hilo, uko bize na kusherekea Idi, ukaamua kuswali nyumbani kwako adhuhuri, hautopata dhambi. Lakini kauli iliyosema ukiswali swala ya Idi, Ijumaa inaondoka na adhuhuri inaondoka, kauli hii ni kauli ngeni, haina nguvu hata chembe, na kwa sababu zifuatazo. Waliosema hivi Alimamu Shaukani na wengineo, wao wamechukua tendo la Az-Zubair ibn al-Awwam, aliwaswalisha swala ya Idi kisha akawahepa, akawakwepa, hakutokea kuwaswalisha tena Ijumaa mpaka alasiri. Wakasema bwana, huyu jamaa kwa kuwa hajaswali alasiri, basi hajaswali Ijumaa na dhuhuri pia hakuswali huyu. Lakini swali wanawachuoni wana challenge, wanauliza mmejuaje kama Zuberi ameswali adhuhuri nyumbani kwake? Kwa sababu kajifungia ndani na siri ya ndani anajua yeye, na haingii akilini Muislamu kwa siku kuswali swala ngapi? Swala ngapi? Sisi tumeandikiwa kuswali swala ngapi kwa siku? Swala ya kwanza alfajiri, tuseme tuanze na alfajiri, Alfajiri. Alafu umeamua kuswali Ijumaa itakuwa ya pili, au umeamua kuswali adhuhuri itakuwa ya pili, alasiri ya tatu, magharibi ya nne na al-isha. Usiposwali Ijumaa na haukuswali adhuhuri, uvivu wa kimataifa, utakuwa umeswali swala ngapi kwa siku hiyo? Swala nne. Kuna swala nne katika Uislamu. Kwa hiyo kauli tuitie kapuni, Japo ni kauli ya watu wenye ilmu, lakini hatuwezi kuikubali. Masala haya ndugu zangu, wanawachuoni wameikhtilafiana, waweza kuchukua hadithi au kauli iliyokuridhisha. Mimi binafsi kama mwanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir, na bado ni mwanafunzi naendelea kusoma, ninaona kauli ya wanawachuoni waliosema ni vema ukaswali swala ya Idi kisha ukaswali swala ya Ijumaa, na ndivyo alivyofanya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad. Na sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mtume ni mfano mzuri wa kumwiga. Japo wako wanawachuoni waliosema mtume kwa kuwa yeye ndio imamu lazima aswali tu, asiposwali yeye nani atakayewaswalisha watu Ijumaa? Kiufupi ndugu zangu, tusigombane, tusilumbane, tusikinzane kwa sababu ya mambo haya. Haya mambo ni ya kiibada na ibada isitugombanishe. Nadhani kwa uchache nimeeleweka na nimefikisha. Kama nimepatia ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama kuna pahala nimechapia au nikaruka au nikakosea, basi ujue ya kuwa mimi hilo limetokana na mimi mwenyewe, na mimi nina mapungufu chungu nzima kama mwana wa Adam, na hakuna aliyokamilika. Mpaka hapa niseme, kabla ya kusoma dua, tunaye hapa ndugu yetu mgeni wetu Sheikh Tego. Sheikh Tego yupo. Baada ya kusoma dua basi atapanda naye mimbarini kuzungumza nanyi mawili matatu. Waislamu, nikuhusieni tukasherekee salama salimin, kwa amani ya hali ya juu, kwa utulivu wa hali ya juu. Tusivunje amani, tusipigane na watu, na tusiwasapoti hawa jamaa zetu hawa wenye magrosari, wenye mabaa mbalimbali, wenye madisko mbalimbali, ambao kwa kweli walikufa kifo cha mende. Walikufa kifo cha mende Ramadhani ilipoingia, na sasa wanafufuka, na wakuwafufua si wengine, ni sisi Waislamu. Na ndio maana baa zote, grocery zote, maeneo yote ya haramu sasa yanapambwa upya. Eti wanasemaje? Tuliwaazima kwa Allah na kwa Mtume Muhammad. Walikuwa katika semina ya uchamungu, semina ya mwezi mmoja, lakini hamna kitu hawa, hakuna walichojifunza. Rafiki yetu, besti wetu, yule kamando wetu Ibilisi kafunguliwa kwa hasira, atatusaidia kuwatoa kule kwa Muhammad na kuwaleta kwetu. Sasa Waislam, tusimwangushe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa adhill al-kufra wal kafirin, wa adhill as-sihra was-sahirin, وأذل الحسد والحاسدين، وأذل العين والعائنين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم رمضان قد ذهب، اللهم رمضان قد ذهب، اللهم رمضان قد رجع، اللهم أعده علينا، اللهم أعد علينا رمضان، اللهم أعد علينا رمضان، اللهم أعد علينا رمضان سنين بعد سنين وأعوام بعد أعوام. اللهم أعد علينا رمضان سنين عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في كل صحة، ونحن بكل صحة وعافية. جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Na hongereni sana kwa Ramadhani pamoja na Idi.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdul Qadir anasema kwamba dua itakuwa mwisho kwa sababu Sheikh Abdallah Tego na yeye atapanda kuzungumza na Waislamu. Kwa hivyo nakuomba tutulie hapo hapo ulipokuwa umekaa, kaa tena tumsikilize Sheikh wetu Sheikh Abdallah Tego. Lakini yeye Sheikh anamuomba radhi Sheikh Tego kwamba yeye kidogo ana udhuru, kwa hivyo anakuomba radhi Sheikh. Kwa hivyo inshallah tukae tumsikilize Sheikh Tego, baada ya hapo tutasoma dua ya pamoja. Kwa hivyo tunakuomba tukae tumsikilize Sheikh Tego.
Tunabaki kusubiri au tutafanya interview kidogo?
Tafadhali Sheikh, karibu. Na kuna ufunguo hapa kama wagani umepotea, Amepotea aje Inshallah.
Interview kidogo. Interview kidogo, njoo. Unazunguka kwa interview,
Tafadhali. Tunakuomba tuna utulivu.
Tunaanza na mimi kidogo.
Tumsikilize Sheikh.
Tuwe na utulivu, tumsikilize Sheikh. Sheikh Tego, tafadhali panda juu uzungumze na Waislamu.
Rajab, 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 au machali wangu naomba si utampa nani, hawatakuja kupotea hawa Sheikh.
Na Waislamu.
Au watafuta kina nani.
Chini, Waislamu.
Atakupeleka kwa kina Dudu. Asalamu alaykum. Baba vipi? Hali yako? Adili baba. Salama sana. Mashaallah.
Tutaondoka, hatuna muda. Muda kuwapongeza mashehe na huku tunakwenda babu. Tusije huku. Tunakwenda tusije, Sheikh atakuondoka.
Oh, mashaallah, wajukuu zangu wamependeza sana. Muhammad.
عايدين ان شاء الله، كل عام طيب ان شاء الله.
Nimeenda sawa mzee?
Eh, sawa sana.
Alhamdulillah.